Hii ni historia ya kweli kabisa. Nikiwa mwanafunzi katika shule ya sekondari Msamala, sehemu fulani Songea, nilikuwa kijana ninayependa shule na nilikuwa niko tayari kufundishika. Lakini nilikuwa na tatizo la hesabu. Mwalimu wangu wa hesabu alikuwa ni mwalimu mzuri sana. Alifahamika kwa jina la Ticha Ndunguru. Alipokuwa akiingia darasani na kufundisha hesabu kama vile BODMAS, nilikuwa nahisi kuwa namuelewa. Lakini bado nilikuwa na tatizo inapofika kipindi cha mtihani. Nikiwa katika chumba cha mtihani, nasahau kila kitu na sikumbuki kabisa. Hii ikanipelekea nifeli sana hesabu. Nikawa na mawazo na kosa la kuwaza kuhusu hesabu wakati wote. Nikamfuata madam aliitwa Mbawala, alikuwa ni mwalimu pia. Akanipa sababu tano ambazo zilikuwa zinapelekea mimi kufeli hesabu. Sababu ya kwanza ilikuwa ni kutotafuta msaada. Wakati mwingine nabanwa, lakini natumia muda wangu kupiga story na rafiki zangu na sio kuongea kuhusu masuala ya hesabu na kulalamika tu hesabu ngumu. Lakini pia kutokufanya mazoezi, tulikuwa napewa homework, lakini nilikuwa sipati muda wa kukaa mezani kufanya. Natumia muda wangu kufanya vitu vingine kama kuangalia movie au kuchat. Kutokuwa na msingi mzuri wa hesabu ilinipelekea kufeli hesabu sana, kwa sababu wakati fulani hauwezi kuelewa topic ya mbele kama ya nyuma hujaelewa. Kwa mfano, hauwezi kujua swali la sequence and series kama hujajua topic kama algebra, exponent, radical, quadratic, hata log pia. Kwa hiyo unaweza ukafeli sequence and series sio kwa sababu hujaelewa, lakini kwa sababu hujui topic hizi hapa. Sababu ya nne ilikuwa kutokuuliza maswali. Wakati mwingine nilikuwa nakosa ujasiri wa kusimama darasani na kuuliza swali, lakini kumbe nilitakiwa nimtafute mwalimu private au rafiki yangu anaelewa anifundishe. Kutokuwa makini darasani kulipelekea sana mimi kufeli hesabu. Muda mwingi tulikuwa tukinong'ona na kuona kuwa hesabu ni ngumu sana. Kiukweli sababu hizi tano zilinigusa na zilichangia sana mimi kufeli hesabu. Nikaamua kufanya mabadiliko. Nikawa mtu mwenye furaha, nikaweza kuhitimu elimu yangu ya sekondari vizuri bila kuwa na matatizo tena ya hesabu. Hatimaye nikaweza kusoma mpaka kufika chuo kikuu na kusoma shahada yangu ya kwanza ya computer engineering hapa hapa Dar es Salaam. Mambo haya matano: kutafuta msaada, fanya mazoezi, rudia topiki za nyuma, kuuliza maswali na kuwa makini darasani, yalinisababisha mimi kuweza kufanya mabadiliko na kuweza kufanya hesabu vizuri. Kufaulu hesabu inawezekana. Share video hii na mtu yoyote ambaye unahisi ana matatizo ya hesabu. Karibu kwa video zaidi.